Unamaliza mabucha lakini nyama ile ile. Na Kajala wewe utatembea huko wapi wapi, utaenda Singida, Mbeya, Mbeya atakuchezea atakuacha. Aachane na Kajala, aachane na Kajala, aachane na Kajala.
Bwana, mambo vipi ndugu yangu?
Kama kawaida, kama kawaida.
Shwari kabisa.
Kama shwari kabisa. Hamna no.
Ndugu wa Harmonize mwenyewe kutoka pande zile pale za Mtwara, Chitoholi.
Nyumbani kabisa kukaya yule.
Bwana, ndugu yetu bwana, tulizungumza kipindi kile tunambembeleza bembeleza bibie na nini aweze kurudi, maisha yaweze kuendelea. Lakini mwisho wa siku mambo yao yakavurugika, walirudiana, jamaa katoa magari, katoa kila kitu na mama karudi ndani ya mjengo. Sasa hivi tena tunasikia wamevurugana. Nini shida kwa Makonde?
Makonde mwenyewe mimi namuona Makonde mwenyewe kifupi ana mapepe kwa sababu yule ni ndugu yetu. Mimi ninavyojua Makonde mwenyewe, demu mwenyewe itakiwa abezi kwa Konde Boy kwa sababu Konde Boy vitu alivyovitoa vyenyewe havina, sijui tuzungumzie kitu gani kwa sababu ni vitu vingi. Yaani kwamba mwanamke wa kujua thamani ya mapenzi au ya mume itakiwa atulie, aangalie life linaenda vipi. Lakini Kajala anashindwa kutulia na blaza wetu, na blaza wetu naye anakuwa mapepe, kila nyimbo anaimba kumwimbia yeye tu, wakati kuna nyimbo nyingi kama 20% wasanii kibao wanaimba nyimbo za kuelimisha, ila yeye Kajala tu, Kajala, Kajala 1, Kajala 2, sijui nakupenda. Nyimbo nyingi kama anavyokuja akinipenda Mungu inatosha, inakuwa vizuri, lakini yeye anang'ang'ania penzi penzi penzi. Mbona ujue mjomba, mimi inanichanganya kitu kimoja, hawa masuperstar ikiwemo nani, hatumzungumzii kwa jina, lakini kuna masuperstar wengi, mara sijui yuko na Tanasha, mara sijui yuko na nani, mara yuko na nani. Kwa nini watulii na mtu mmoja? Unamaliza mabucha lakini nyama ile ile. Na Kajala wewe utatembea huko wapi wapi, utaenda Singida, Mbeya, Mbeya atakuchezea atakuacha, naye kusamini anakupa vitu, afu anaangalia mazingira. Sasa kwa nini unaleta mapepe dada mtu, afu dada mtu mwenyewe popote unafika Coco Beach kwenyewe. Siku moja nilimuona gari kuja Coco Beach pale anapita naye mzee. Watu kama wote wewe Kajala, yani kwamba Kajala sasa hivi kitulia mambo yenyewe yanaenda nchibu, yani kwamba anakaa sawa mambo, lakini Konde Boy anakuwa na mapepe na yule ana mapepe. Mimi najua mapenzi ni siri ya watu wawili, na kukwaza amekwaza sawa, inatakiwa tulie, aache mazingira, aangalie mifumo mingine, natoka vipi na wafanyia vipi wapi wa tazamaji yani kwamba wazame ambao tunamkubali nani Konde Boy. Sasa itakiwa angalie mazingira moja na mbili, aachane na habari za bembeleza, atafute demu ambaye mwenye stara, anajielewa, tulie naye kawaida. Sisi ndugu zake tunamtakia mazuri tu, hawanakosea, hatutomkosoa, lakini kusema lazima tuseme kwa sababu tunaongea ukweli. Wanakuambia ukuminino ukumininu, enyi ndiamini jini, kwamba tunajua haya mazingira anayoyafanya ni tofauti. Atulie, angalie mifumo ya pesa, angalie familia inaenda vipi. Kuna dogo yule, kuna binkubwa, kuna nani, mazingira na afanye mazingira ya kazi yaende. Si bado wapinzani hajatutupa, tunamkubali, lakini cha kung'ang'ania tu mmoja. Mbona wazuri wengi babu? Ndio anatukosea, tunaona bwana huyu bwana anashindwa kutulia na mazingira, anafanya tofauti kiivo, tubembeleze na kwa nyingi. Aachane na Kajala, afanye mazingira yake. Kama ametoa alichotoa kinatosha. Hata si wenyewe tumetoa vitu kibao, kina Lipumba, kina nano, natoa meli afu anakaushia akijua mama mtu amefanya vibaya. Angalia life, mazingira unafenyeje. Mimi bwana namwombea mazuri na sina mengi ya kuongea, kifupi kwamba atulie, aangalie mifumo ya kazi.
Gari sasa ndugu yangu, gari lirudi au libaki kwa Kajala? Gari hela nyingi bana.
Gari bwana, gari mimi naangalia mwenyewe Harmonize ana moyo gani. Kama kadi alishamkabidhi ile gari ya kwake, hata Mungu mwenyewe alisema ukitoa toa bila kukumbuka. Lakini kama bado vitu vile alitoa huko anakipenda kile kitu, bado akamnyang'anye, hivyo vitu anavijua yeye mwenyewe. Lakini bwana mimi nilivyoona, kama mimi Konde Boy, mimi nikitoa, mimi naitwa tupatupa kupata kuna Mungu. Ninavyotoa sikumbuki bwana wewe. Yaani mimi nikitoa nimetoa, sipendi kukumbuka.
Kama bei gani?
Hata kama ingekuwa milioni 700 bi, hata zingekuwa 20 ngapi. Yaani mimi nikishatoa nimetoa. Haina jua, na kama tulimalizana amenikwaza, mimi naangalia mifumo mingine. Najua nitampata mzuri kushinda yeye. Na hivyo vitu kikubwa kwamba hajatoa roho. Harmonize hajamtoa roho kwamba Kajala ametoka na moyo, akili zake zote ameziacha, japo kwa anavurugwa vurugwa kimazingira. Tulie, aachane naye vile vitu, aachane naye, atapata vizuri vingi vikubwa kushinda hivyo. Dada Kajala atapata shida, japo kuwa anaona niaje, lakini mtu mzima Konde Boy alikuwa anamthamini. Konde Boy mimi wa nyumbani na wakukaya inaniuma sana. Ninavyosikia unang'ang'ania sehemu moja, kwani nini babu? Inaumiza babu, si mwanangu, tutakukata mpaka ndugu zako. Kutegemea unang'ang'ania sana mapenzi, kila nyimbo Kajala Kajala Kajala. Mbona kuna wazungu waimbii nyimbo au Waarabu? Tulia, fanya yako, angalia mifumo ya kazi. Kajala Kajala nini? Wazuri wengi. Au mjomba, kinakuumiza kitu gani kwani?
Ndio hivyo mjomba, mimi nishaongea, mimi Konde Boy, mimi wa Luagala, naitwa Nabii Rashidi Swalehe Liwoa, aka yangu inaitwa Baba Pichoko au Lunkuni. Huyu mjumbe wangu.
Mimi sio mjumbe wako, mimi mwenyekiti wako.
Sema kweli, huyu mwenyekiti wangu kwamba najua mazingira, kila siku ananiambia na tunamfuatilia moja na mbili. Lakini mazingira anafanya Kajala anazingua sana, kwa anampa stress mtu mkubwa kama yule. Yule ni superstar bwana, nitakiwa angalie mifumo ya kazi. Anafika nyumbani, inawezekani mimi nafika nyumbani nasaminiwa kila kitu, nawekewa maji, kuchwa na kata, sijui nini, nywele nanyolewa na mke wangu mpaka kuogeshwa na ntiwa kwenye beseni, hapo mwenye hela asaminiwe. Achane na huyo demu, mpenda kupenda sio kupenda, achana naye babu, imeishi. Mimi mwenyewe nimemchukua demu Mbezi, kama amenichukua Mbezi, kama amenichukua Mbweni, sasa hivi abadilishe aende huko, sijui Kimara, sijui wapi, sijui Tandahimba, asiseme dada zake, atafute demu mwenye stara.
Pale kafuata pesa.
Alifuata pesa, hajafuata mapenzi, kwa sababu angefuata mapenzi angetulia vingapi alivyopewa. Haiwezekani mkangu mimi nimemnunulia kanga mbili huko nyumbani, alafu aliyepewa magari bado atulii. Sasa hapo kuna mapenzi? Sikuchunana tu mjomba. Siku hizi babu, achani na vitu hivyo babu. Tunaangalia maisha babu, pesa mbele. Hivyo vitu anavyoviangalia babu. Atakuja kujutia, atatoa mpaka meli, mpaka nyumba, mwisho atatoa mpaka suruali alizokuwa nazo. Kisa Kajala. Kajala nani babu? Amekuwa malaika babu. Mtume mwenyewe baada ya kuona tatizo alihama Maka kwenda Madina kuona matatizo, na yeye ahame. Atoke huko aende kwa mwingine. Kuna kina nani, akina Nandi, akina nani, akina japo kuwa wana mtu, lakini mfano tu, for example, mfano tu. Yaani majina sio Nandi wa Billnass, lakini tunazungumzia tu. Kuna Ima, kuna nani, kuna Shadia, kuna nani. Aende kwa mademu wengine ambao wanampenda, najua upendo upo. Kung'ang'ania inaumiza. Inaniuma sana, lakini mimi nasemaje? Akimpenda Mungu na mama, inaniuma kaka, inaniuma. Yaani nasemaje? Aachane naye, angalie maisha mengine ya pesa na kazi. Washabiki bado tunamkubali, lakini kila tunapopita tunakosa furaha. Blaza wenu kila muda nakupenda nakutaka Kajala, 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 Kajala amekuwa dola. Inaniuma babu. Ndio hivyo mwanangu. Mimi hapo kama ananielewa nielewe, mjomba mtu au blaza mtu, lakini big up tunamkubali, lakini habari ya bembeleza hata mimi nitantua babu. Haiwezekani mtoto tunamkanja usiende kuiba, naenda kuiba, mwisho wako unamtua. Ndio tutamtua, si ndio washabiki tunayemkubali. Leaders wapi wapi wapi, kila nakwenda tunafuatilia na kila kitu.
Wanasema Kajala kavuruga Konde Gang, kina Ibra, amini wale kina Angela, kina Kili, kina Chidi wote wanaondoka na wanataja kwamba pengine Kajala ndo alikuwa sababu. Hilo vipi unalionaje kwamba Konde Gang mpaka inatikisika tikisika hivi, yuko busy na gym, yuko busy na Kajala tu mpaka anasahau kule wasanii wake. Konde Gang kama ina sheki sheki hivi.
Yani hapa ninavyoangalia mimi Konde Gang yenyewe na shekisheki kwa sababu mwenye mtu mzima mkongwe, baba mwenyewe mwenye mazingira yote anayejua Konde Boy niipangilie vipi moja na mbili, inaonyesha anafeli, anavurugwa kila siku. Inaniuma kweli yani. Yaani kila siku anavurugwa tu Konde. Wewe unafikiri hata mifumo ya kazi itaenda vizuri? Haiwezekani baba mwenye nyumba inakuwa anavurugwa kila siku. Kazi haziendi mama atajua kwamba hapa kuna tatizo, hata mboga yenyewe kama atapewa lazima itakuwa ina yumba yumba, inaenda kwa mama nani, mama nani, jirani.
Kwa hiyo alikosea kumfanya Kajala kuwa meneja pale.
Mimi ninavyoona alikosea. Unampa vipi madaraka mkeo? Mwanamke kukatakata kachumba nyumbani, kupika pika machilisonso nyumbani, masotojo, makobwi ndio ukifika nyumbani unakuta kobwi ndio limetulia kama hivyo, lakini sio mwanamke umpe vitengo. Yani haikatazwi kwamba kumpa majukumu kama, lakini mimi nishaona mefeli. Haiwezekani ndani mwenye majukumu akawa baba mwenye nyumba, yaani baba mwenye nyumba akawa mwanamke baada ya kuwa mwanaume. Mwanaume ndio ninavyojua mimi ndio kila kitu katika nyumba, lakini ukimkabidhi yule vitengo jua atayumbisha. Mwanamke ni mwanamke tu. Ndio hicho mjomba, ila mimi namshauri achane na huyo mtu afanye mazingira moja na mbili, inaumiza. Blaza. Mimi ndio muonekano wangu baba picha kwa hapa.